Jamaa haoneshi upendo kabisa kwa familia yake, mke wake mjamzito hamjali, watoto wake wamekosa ule upendo wa baba kana kwamba hawana baba. Inaumiza sana. Once again ni mimi Milan, the voice of healing, the voice of love, sauti ya tiba. Nimekuletea tena bonge moja la story, hopefully utaipenda sana. Inapitishwa na mimi Milan. Twende tuanze taratibu kabisa, ongeza sauti kisha vuta popcorn ama kitu cha kusupport enjoyment, eh? Na kama uko na bebe mvute karibu kabisa. No, leo kama uko na bebe usimvute karibu sana kwa sababu story hii, anyways, mvute ukitaka. Tuondoke, mimi ni Milan. Movie inaanza ni ugomvi ndani kati ya mume na mke, wanagombana sana. Mwanamke anasema kwamba baba hatoi kabisa pesa za kuwahudumia watoto na familia kwa ujumla. Kwa bahati mbaya au nzuri, mwanamke ni mjamzito, anapitia hali ngumu, mume wake hamuelewi, na sababu kubwa mwanaume hapendi watoto wa kike, na mama wamebarikiwa kupata watoto wa kike, na sio kwamba ni wa kwake peke yake, ni wa wote. I say. Anyways, mwanaume akaondoka baada ya ugomvi mkubwa pale. Bibie anaitwa Benita ambaye ni mtoto wao akaja akamfariji mama yake kwa sababu ni mkubwa kidogo, anaelewa na si mara ya kwanza kuona ugomvi kati ya baba yake na mama yake. So kama nilivyokuambia, kuna watoto wawili ambao wote ni wa kike. Siku nyingine tena asubuhi wanaamka mapema kwa ajili ya kujiandaa, ambapo Benita ndiye binti mkubwa akaamka na kumwamsha mdogo wake. Baada ya hapo wakaenda kupata breakfast na Benita akamwambia mdogo wake kwamba ajitahidi ale ili wawahi shuleni. Baada ya pale wakatoka kuelekea shuleni, wakakutana na marafiki zao. Baada ya kuingia shuleni darasani, madamu wao akawalalamikia tena kwa wamechelewa shule kwa mara nyingine tena, na maana mara nyingi wamekuwa wakichelewa shule, na madamu leo amekasirika sana kiasi ambacho ameshindwa kuvumilia, akawaambia kwamba leo hatowaacha atawachapa, lakini wakamuomba sana msamaha. Madamu akawaonea tu huruma, akawaambia waondoke. Lakini baada ya kuondoka ikabidi ampigie simu baba yao, lakini baba yao hakushika simu. Basi bana, hilo likapita. Mida ya usiku mabinti wakaja sebleni ambapo baba yao na mama yao walikuwa wamekaa. Benita akamuita baba, lakini baba akampotezea. Mama akamwambia, kwa nini unawapotezea watoto? Hawa ni mabinti zako. Lakini mzee akasema, kwa nini mnanisumbua kwenye nyumba yangu, eh? Yaani mzee ajali kabisa kuhusu watoto wake. Benita akamwambia kwamba wanahitaji usafiri kwa ajili ya shule kwa sababu wanachelewa sana, lakini mzee hakuelewa kabisa, na zaidi aliongea nao kiukali adhifu, sio watoto wake kabisa. Mama ikabidi aingilie kati kwamba hawezi tena kuendelea kuongea na watoto wake kiasi hicho, inawaharibu sana watoto hii. Basi watoto wakabidi waingie ndani, na hii imekuwa ni mbaya sana kwa sababu huyu mzee kila siku anaongea hivi na watoto, yani hawapendi kabisa watoto wake. Basi bana, asubuhi ikafika, Benita akiwa anaoshaosha vyombo, mama akamfata na kumuuliza kama amelala vizuri usiku. Bibi akamwambia alichelewa sana kulala kwa ajili ya kuandika assignment. Mama akamwambia Benita, baba yako alikuwa tu kwenye mudi mbaya jana usiku, anajaribu kuonesha kwamba baba yao ni mtu mzuri ili watoto wasije wakajisikia vibaya na kuto kumpenda baba yao. Lakini Benita anajitambua na anajielewa vizuri kabisa. Akamwambia mama yake kwamba anaelewa baba yao hawapendi sababu wamemwomba usafiri tu, lakini ameshindwa kuwajibu jibu zuri. Baba yao ana hela, ana mahoteli, ana mabiashara, hata kuwapeleka tu watoto wake shuleni anashindwa. Yani hata kuwapa dereva ambaye atakuwa anawapeleka shuleni anashindwa, pamoja na kwamba ana hela. I say, Benita anaelewa hili swala vizuri kabisa. Mama ikabidi amwambie mwanaye kwamba pesa kidogo alionayo ndio hiyo ambayo amezungusha kwenye biashara, ndio hiyo ambayo inatakiwa afanyie matumizi hapa ndani, kwa sababu Kennedy ambaye ni baba yao hatoi chochote kuhudumia familia. Yeye ndo anahangaika, anauza vitafunwa ili kuendesha maisha hapo ndani. Kwa hiyo mama akamwambia binti yake kwamba hawana namna kati ya usafiri au matumizi, wachague kipi? Inabidi tu wachague matumizi hapo ndani, maisha yaendelee. Basi bana, siku zinazidi kwenda. Leo tena mabinti wakiwa wamelala, mama yao akaja ndani akamwamsha Benita na kumwambia kwamba inatakiwa amwandae mdogo wake aende shule, na yeye hawezi kwenda shule leo, amfate sokoni waende wakauze vitafunwa.
Lakini Benita akamlalamikia mama yake kwamba mama, ni siku ya shule leo. Lakini mama akamsisitiza binti yake kwamba hawana namna nyingine, inatakiwa aende sokoni akauze hivyo vitafunwa ili wapate hela. Imefikia hatua mbaya sana kiasi ambacho bibie Benita anashindwa kupata masomo vizuri, kuanza kuuza vitafunwa, lakini baba yao ni mtu mwenye pesa, anaangalia tu se. Basi bana Benita akawa anabeba vitafunwa anaenda kuuza, anakutana na marafiki zake wakiwa wanaenda shuleni, wanamuuliza vipi, anashindwa kuwajibu, lakini ndo hivyo, inabidi afanye ambacho mama yake anamwambia. Baadaye kurudi nyumbani, anakuta mama yake anazozana na huyo rafiki yake, alikuwa amemwazimisha pesa, anataka pesa zake. Mama akatoa tu ahadi, rafiki akaondoka. Siku nyingine tena Benita akiwa ameenda kuuza vitafunwa, mdogo wake mdogo alishindwa kuvumilia, akamwambia mama yake kama Benita hataenda naye shule leo, basi na yeye hawezi kwenda shule. Mama akamwambia binti yake kwamba dadako anafanya kwa ajili yetu, hiyo yote anafanya kwa ajili yetu, sawa mwanangu. Lakini bibi akawa mbogo, hataki kumuelewa mama yake. Benita alivyorudi akamwambia mdogo wake kwamba anafanya ili wao waendelee na maisha, wasome hivyo yani. Basi bibi akamkabidhi mama yake pesa. Mama akapokea pesa na kumwambia Benita kwamba ana mgeni wake ndani. Benita hakutarajia kupata mgeni, lakini ikabidi aende ndani. Kuingia ndani anakuta aliyoko ndani ni Mrs. Susan, madamu wake. Alishangaa, lakini Mrs. Susan akamwambia, rafiki yako ndo aliniambia kwamba uko katika kipindi hiki, ikabidi nije mwenyewe nije nione. Madamu akamwahidi kwamba atahakikisha bibia anarudi tena shuleni. Bibia akamshukuru sana madam. Madamu akatoka nje, anamkuta mama yao anahesabu hela, naonekana anafurahi kuona hela zinaingia, anajivunia binti yake, lakini ni hela ambayo inaingia katika njia ambayo haiko sawa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu binti yake anakosa masomo. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, mama ni mjamzito, ni ngumu kufanya kazi zote ye mwenyewe, kuangalia familia na nini, maisha yanakuwa magumu sana kwao. Kwa hiyo kwa hali iliyopo hatujui nani yuko sahihi, lakini mambo ni magumu sana kwao. Mrs. Susan akajaribu kuongea na mama kwamba bibie Benita anakosa masomo, lakini mama alishindwa kumuelewa. Akamwambia kwamba huyu ni mtoto wangu, hawa ni watoto wangu, mimi ndo nitakavyowalea ninavyotaka. Lakini madam alijaribu kumwelekeza, mwisho wa siku alishindwa kuelewana pale. Madam Mrs. Susan akaondoka, hilo likapita. Siku nyingine tena, leo familia iko mezani wanapata chakula. Mzee alikuwa akiangalia simu yake, kuna habari anazifuatilia ya kwamba kuna vijana wanafanya vizuri kwenye masomo ambao ni watoto wa kiume. Anasema anaenjoy na anajivunia, anatamani hata awape zawadi. Bibi Benita akaingilia akasema, kipindi kilichopita nilifaulu faulu mzuri sana, lakini hukuwahi kunipongeza wala kunipa zawadi yoyote. Cha kushangaza mzee akamwambia kwamba kwa hiyo wewe unajifananisha kabisa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, Hiyo ndo shida yenu nyie. Mama akaingilia kati, Kennedy, una shida gani wewe? Lakini Kennedy akaendelea kuongea maneno machafu mabaya kwa watoto kiasi ambacho huyu mtoto mdogo wa kike akasema kwamba sijisikii njaa tena Sister Benita. Benita naye akasema naye ameshiba. Wakaondoka pale sebleni. Wakati wanaondoka, Kennedy akawaambia kwamba mwambieni madamu wenu waache kunipigia simu kwa sababu hata hiyo hela anayotaka mimi siwezi nikampa, yani hawezi akalipia hizo ada. Mama akamwambia Kennedy, na kuhakikishia utakuja kujutia hiki unachokifanya. Kennedy akampotezea, bibi akaondoka zake. Watoto baada ya kuingia ndani, mtoto mdogo akamwambia dada yake kwamba nilikuambia baba hatupendi. Benita akajaribu kutaka kumtetea, lakini bibi akamwambia naelewa, na hii ni kwa sababu sisi ni watoto wa kike. Benita alishusha pumzi na kumwambia mdogo wake kwamba na ndio maana tunatakiwa tufanikiwe, tusome kwa bidii, tumthibitishie kwamba yeye anachokiamini sicho. Kwa hiyo tunaweza kumhudumia mama yetu pale ambapo tutakuwa tayari ni matajiri. Sawa bibi. Basi kabibi kakafurahi pale. Bibi akamwambia dada yake kwamba tukishakuwa matajiri nitakujali na kukuhudumia wewe. Benita akamwambia kweli? Bibi akamwambia ndiyo, kwa sababu wewe ndo dadangu mpendwa. Basi wakakumbatiana pale baada ya kufarijiana. Ni upendo ambao wanapeana watoto wadogo ambao wanakosa upendo kwa baba yao, mama yao pia wanapata ule upendo wa mama, lakini mama ana stresi kubwa kwa ajili ya baba yao ambaye hawapendi watoto wake. Nadhani unaelewa.
Aisee, mambo ya kifamilia haya, tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika malezi bora, tusije tukawaharibu kisaikolojia, kwa sababu mpaka hatua inafikia hii watoto wanaharibika kisaikolojia jamani. Basi hawajakaa sawa, baba yao akawa ameingia ndani, wakapoteza kabisa ile amani. Kennedy akampa hela pamoja na listi ya vitu, akamwambia Benita kwamba aende sokoni akamfuatia hivyo vitu, lakini Benita akamwambia, baba, nimeshajiandaa kwa ajili ya shule, natakiwa niende shule, nina mtihani. Mzee akamwambia, kwa unabishana na mimi? Benita akamwambia hapana, lakini pia sijisikii vizuri, sidhani kama nitaweza kutembea. Mzee akamfosi Benita, Benita akabidi aende hivyo hivyo. Wakati yuko njiani anaelekea sokoni, anaonekana kabisa mwili wake ni mdhaifu, yuko hoi, lakini ghafla kuna gari ilikotoka ikawa inakuja inamgonga. Kilichosikika.